Nam, hii ni Aywa Sport na tunaangazia leo kikosi cha Taifa Stars ambapo coach Miguel Gamondi baada tu ya kufurushwa coach Morocco ameikaimu nafasi ya kocha mkuu wa Taifa Stars na hivi leo ameweza kutangaza kikosi cha Taifa Stars. Lakini katika kikosi hiki ambacho kimetangazwa kuna mabadiliko kadhaa ambayo yametokea, ambapo wadau wengi wa soka wamekuwa wakijiuliza maswali mengi ikiwemo wachezaji ambao walitazamiwa kuitwa lakini hawakuitwa na wamefanya vizuri katika mechi za karibuni. Lakini pia vile vile Kelvin John ambaye amekuwa mwiba huko Denmark katika timu yake ya Aalborg BK amefunga magoli mengi, lakini pia vile vile amekuwa akifanya vizuri. Alikuwa haitwi katika kikosi cha taifa na sasa hivi ameitwa. Hapa nipo na mchambuzi wa masuala ya kisoka Kabadi, karibu sana bana.
Shukran, shukran. Nafikiri
Naam, wewe unaonaje hapa kuhusiana na hili jambo? Sasa tunaanza wachezaji ambao wameachwa, Kibu Denis pamoja na Iddy Nado wameweza kufanikisha timu zao kuvuka katika hatua makundi Champions League Afrika na hawajaitwa, na Clement Mzize pia hajaitwa. Hili unalizungumziaje kabla hajafika kwenye swala la Kelvin John?
mi nafikiri Coach Gamondi ni kocha ambaye always huwa anatamani kufanya kitu kizuri, na nafikiri ni wakati sahihi wa yeye kufanya mabadiliko katika kikosi cha timu ya taifa, na nafikiri tu ni swala la kiufundi ambalo yeye mwenyewe analiona na ndio maana hajafanikiwa kumuita nani Kibu Denis pamoja na Clement Mzize.
Clement Mzize pamoja na Iddy Nado pia wa Azam FC. Lakini pia ukiachana na hilo, watu wengine wakisema ni umri, lakini Clement ni mdogo, labda ni mambo ya kiufundi bwana. Nyie wachambuzi wa soka mnafahamu mambo haya. Hebu tuende moja kwa moja kwenye swala zima la Kelvin John. Wakati coach Morocco akiwa head coach, watu walikuwa wakipiga kelele sana kwamba kwa nini Kelvin John haitwi na anafanya vizuri sana huko Denmark kwenye timu yake, anafunga magoli, anafanya assist na nini, lakini Miguel Gamondi amesikia kilio cha Watanzania. Unadhani ni kwa sababu ya kisiasa tu kwamba kwa sababu watu wamepiga kelele, ama kuna kitu gani amekiona hapa Miguel Gamondi kifundi?
Kama nilivyosema, Gamondi huwa always ni kocha ambaye anafikiria mafanikio, na kwa mchezaji kama Kelvin John nafikiri sasa ni wakati wake sahihi, kwa sababu pia umri unamruhusu yeye kwenda kucheza. Lakini tukizungumzia kwa kocha Morocco, yeye aliweza kuona kwa sababu Kelvin John alikuwa bado ni mdogo, lakini pia unajua mchezaji anapokuwa na umri mdogo kuna mambo mengi sana hapa ya kujifunza. So na ndio maana nahisi Gamondi ameweza kumchagua sasa hivi kwa sababu anaamini anaenda kufanya kitu kikubwa na ni wakati sahihi.
Naam.